Kupitia kile ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Gigy Money, ikiwa ni baada ya kuanzisha mahusiano mapya na bwana mkubwa Tarik Amaliki, jinsi ambavyo yeye anamuita Electronics. Sasa Gigy Money tunamfahamu ni mwanamke ambaye kapitia vitu vingi, lakini pia kafanya mambo mengi ili mradi tu muziki wake uende, lakini pia maisha yake yaende. Tunafahamu pia Gigy Money ni single mother ambaye anamlea mtoto wake Amaira yeye mwenyewe, anamhudumia vizuri na kumsomesha shule za gharama kiasi kwamba vitu vingine ambavyo anavifanya huenda wengine wakaona kama si sawa mama kufanya vile, lakini yote ni kwa sababu ya kwa ajili ya kutengeneza pesa ama kipato cha kujikimu. Sasa Gigy Money hivi karibuni ameonyesha kubadilika, na kile ambacho kimembadilisha ni mwanaume wake huyo Electronics. Lakini pia Gigy Money alieleza kwa hisia kuhusu maisha yake na mabadiliko aliyopitia, na akisema kuwa Mungu ndiye aliyebadilisha mwenendo wa maisha yake. Kupitia ujumbe wake, Gigy Money amesema maisha yamemfundisha kwamba mtu anaweza kubadilika bila kujali alipokuwa zamani. Na haya ni maneno ambayo ameandika na mimi nanukuu hapa. Maisha yamenifundisha kitu kikubwa sana, mtu anaweza kubadilika. Mimi mwenyewe najua sikuwa hivi nilivyo leo. Nilikuwa na mapungufu yangu, makosa yangu na njia zangu ambazo pengine hazikuwa sahihi. Lakini Mungu ni mkubwa, anapogusa moyo wa mtu kila kitu kinaweza kubadilika. Leo nasimama nikijua wazi kwamba si kwa nguvu zangu bali kwa rehema na uongozi wa Mungu. Katika ujumbe huo pia alizungumzia ndoa yake akieleza kuwa anaiona kama baraka maalum kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nataka kusema kitu kwa unyenyekevu kabisa. Ndoa sio riski anayopata kila mtu. Ni baraka maalum, na mimi pia namshukuru Mungu kwa kunibariki na zawadi hii. Nitajitahidi kuitunza, kuiheshimu ndoa yangu, kumheshimu mume wangu na kuilinda familia yangu kwa nguvu zote. Na mbali na hilo pia aliweza kuzungumza na wale ambao wanapitia changamoto nyingi maishani kiasi kwamba wanakimbilia kukata tamaa. Basi pia alizungumza kitu kama hicho na kusema kuwa yeyote anayepitia changamoto au anajiona hawezi kubadilika, tambua tu Mungu bado yupo nyuma ya pazia la maisha yako. Akiamua kukuinua hakuna anayeweza kuzuia. Ujumbe huo pia ulimhusisha mume wake Electronics, akionyesha wazi dhamira yake ya kuilinda na kuiheshimu ndoa yao. Hayo ndio mambo ambayo nimekujuza kuhusiana na Gigy Money. Na kweli Gigy Money tangu aipate hii riziki ya ndoa, kikweli amekuwa ni mwanamke ambaye kabadilika. Anaonyesha pia kuipenda dini ambayo amesilimu hivi karibuni, na sababu ikiwa ni tayari yuko na mwanaume ambaye ana dini ama imani ya dini ya Kiislamu, bwana Tarki huyo ama Electronics. Kwa hivyo si tuseme hongera nyingi sana kwa Gigy Money kwa kile ambacho amekifanya. Huenda pia ikawa ni njia nyingine nzuri kwa mabinti ambao wanamtazama, basi kufuata kile ambacho amekifanya Gigy Money, kutoka njia ambayo wengi waliona kwamba si sahihi na kwenda kwenye njia ambayo ni sahihi kwa upande wake. Mara chache sana kwa watu maarufu, wasanii, kufanya kitu kama kile ambacho amekifanya Gigy Money, kuamua kubadilika na kuacha yale yote ambayo huenda mashabiki pia walikuwa wakichukizwa nayo, kuanzia mienendo, lifestyle, mavazi na vitu vingine kama hivyo. Ikiwa ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi mzuri kabisa kwa watu kubadilika na kumrudia Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa wale ambao wanatekeleza ibada ya kufunga kwa Kwaresma, nayo pia ni njia nyingine nzuri kabisa. Nimekujuza hayo, mimi ni Sambaby na hii ni 69 Media TZ. Kubwa zaidi, subscribe, bonyeza alama kengele, like, share, comment, unakuwa umetisha zaidi. Kule Instagram tunapatikana kwa uzuri kabisa 69 Media TZ, lakini pia TikTok, Facebook hivyo hivyo 69 Media TZ. Ukifika huko basi uweze kutufollow na kuhakikisha kwamba una comment, una like na kushare, kila kitu kinakuwa ni bab kubwa. Mimi namaliza kwa wakati huu hapa, till next time, bye bye.